Yes, leo nataka nikuonyeshe barabara ya Mwakatundu. Hii ni Iringa Road ama Dodoma Road, barabara ya Iringa kuelekea Dodoma. Na ukishafika hapa Bwawani kuna barabara hii ambayo inaelekea eneo maarufu sana. Hili ni eneo la kwa Mwakatundu. Hili eneo maarufu sana, na leo mpita njia nataka niweze kuonyesha huku nakuja kuzuri tu lami nini. Sasa hii lami bwana, hii lami ya huku ni lami ambayo ni kwa ajili ya barabara kuu, na hii inaishia hapa. Hapa ndio mwisho wa lami. Sasa nataka kuweza kujua kuna nini, tafadhali uweze kuwa nami. Mimi ni Francis Godwin na ni mpita njia, nataka niweze kuonyesha kadhia ya wananchi wa eneo hili la Mwakatundu wakati wa mvua. Kadhia ya eneo hili wakati wa mvua, hasa fatana na mimi ili uweze kuona kwa kiasi gani kwamba wananchi wa eneo hili wanapata shida. Hawa wananchi wa eneo hili kipindi cha jua mambo safi kabisa, lakini kipindi cha mvua wanalazimika kutoa viatu na kutembea pekupeku ama kuwa na viatu pia mbili. Wakifika lami wanabadilisha viatu. Sasa hii yote nataka nikuonyeshe tu TARURA, mnaweza mkafika huku kuweza kuangalia pia, na hawa ni Watanzania ambao wanahitaji barabara nzuri, hasa kipindi hiki cha mvua. Nafahamu kwamba mvua zimenyesha sana na nyie hamna uwezo wa kuzuia mvua, na mvua bwana zinakuja katika mazingira mawili. Sehemu ya kwanza, mvua ni faida, bila mvua hakuna mazao. Lakini sehemu ya pili, mvua zinaleta baraa kubwa sana, si tu mkoa wa Iringa, maeneo mengi tunashuhudia miundombinu ikiwa imeharibiwa. Sasa wajibu wa wanaohusika kuweza kupita pita, basi kuangalia pale inapowezekana kudhibiti ili watu waweze kupita, basi wafanye hivyo. Kuwa nami. Mimi ni Francis Godwin na hii ni Matukio Daima, mpita njia. Sasa haya yote mtazamaji wa Matukio Daima ni maeneo ya kwa Mwakatundu. Ukisikia Bwawani basi ndio hapo mbele hapo hapo unaona kuna kibao cheupe hapo, hapo ndio Bwawani campsite, na hapa bwana ni sehemu nzuri sana ya biashara. Sasa getini ndio kama hivi, tunaanza mziki unaanzia hapa. Hapa ni getini, tope ndio kama hili ambalo naliona hapa eh. Lakini hapo mbele mlango wa kuingia Bwawani, na hii ndio barabara. Usifikiri kwamba labda huku anafanya shughuli za kilimo, la hasha. Hii ndio barabara, uone kwa kiasi gani kwamba mvua zimeathiri miundombinu katika eneo hili. Hata kwa bodaboda tu ni pasua kichwa kuweza kupita katika eneo hili. Sasa hebu fikiri, una gari unapiteje huku? Au ndio kipindi hiki cha masika, watu huku wanaomiliki magari kwamba wanapaswa magari kuyaweka ndani ha? Hmm. Ha? Hii yote ni barabara kuelekea kwa mwaka hapa natoka kwa Mwakatundu, huku unaweza ukaenda Mkimbizi, huku ukielekea kwa Dr. Gaboni ha? Hali ndo kama hii hapa, tunatumia bodaboda na bodaboda lazima inapenya popote, lakini huku bwana hata kuku huku Nini kinatakiwa kufanyika huku ni kuweza kumwaga kifusi ambacho kina changarawe ili kuweza kukabiliana na hali hii, kwa sababu sehemu kubwa huku ardhi yake ni mfinyanzi.
Sasa hapa bwana, hapa ni wazi kwamba wenyeji wa eneo hilo huko ambako kunaendelea huko kwamba magari yao wanajiwekea ndani tu, kipindi hiki cha mvua isiwe shida. Ndio maana ukuta huko hata barabara yenyewe ni finyu, barabara ambayo hairuhusu magari kuendelea japo nyasi mpaka barabarani. Hii bwana ni bado ni eneo la Bwawani. Hii ni Kihesa Kilolo, ali maarufu kwa Mwakatundu, Manispaa Iringa, na hali ya barabara ndio hivi ilivyo. Naam, ninazungumza na wananchi wa eneo hili ambao wamekuwa wakitumia barabara hizi mara kwa mara, nini kifanyike?
Kwa majina naitwa Grayson Onesmo, ni mkazi wa Kihesa Kilolo hii. Barabara zetu ni kama hizi mnazoziona hapa. Tunapata changamoto kubwa sana kwenye usafiri pia, hata ukiwa unatembea kwa miguu. Sasa ikiwa imetoka kunyesha, matope yanakuwa mengi, hata kupitika inakuwa ni kazi ngumu sana. Tunachoomba serikali itusaidie hata kutengeneza barabara hizi, turekebishie angalau kidogo hata tuweze kupita kwa uhuru pia.
Kwa majina naitwa Frank Mashiku, ni mkazi wa Kihesa Kilolo. Kama unavyoona barabara yetu hii kipindi cha masika inakuwa na usumbufu sana. Cha kufanya hapa serikali tusaidie wakati wamwage kifusi ambacho hakina utelezi, ambacho hakiwezi kusababisha maji kutwama namna hii, kwa sababu imekuwa usumbufu kwa wakazi wa eneo hili. Mvua inaponyesha, mfano unaweza ukatoka nyumbani umeng'aa vizuri, lakini unapofika eneo hili, unapofika kupita hili eneo lazima upate shida, utapakae na matope, kitu ambacho sio kizuri. Naomba serikali tusaidie ili waweze kurekebisha hili eneo ili iweze kukaa sawa.
Kwa majina naitwa Mpie Mgala, naishi Kihesa Kilolo. Kuna changamoto ya barabara mtaani kwetu mvua ikinyesha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kuweka kifusi kigumu chenye kokoto. Tutawashukuru kwa hilo kama mtaweza kutekelezea ombi letu. Mvua zikinyesha mara nyingi tunakwepa. Wakati mwingine tunapita barabara ambayo imewekwa kifusi kizuri ya njia panda ya Igereke. Wakati mwingine pia tunalazimika kupita hivyo hivyo kwa kukwepa kwepa, lakini tunakutana na shida, magari kukwama, hata kuteleza pia watu wanaotembea kwa miguu. Kama hizi inakulazimu kwanza kupita barabara angalau yenye unafuu. Lakini kwa wale majirani ambao sasa hawana namna ya kukwepa, inawalazimu tu kufanya hivyo, wapite, wakifika mbele waanze kujifuta matope.
Kwa jina langu naitwa Richard Dominicus. Nafanya kazi hapa Kihesa Kilolo kwa Dr. Gabone hapo. Lakini kwa hali iliyopo ya barabara sio nzuri sana. Na kwa sababu sio nzuri sana, kwa sababu hata hivyo mnaona ina hali hii, lakini baadaye ikinyesha mvua, haya maji yanafurika mpaka yanaingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo vyoo ambavyo viko ndani vimejificha vinatokeza nje, kwa sababu hakuna mitaro. Kama hii hapa haina mtaro hii. Hii ni njia ya mkato. Ni njia ya mkato hii. Alafu hiyo hapo iliyonyooka iliyotokea kwa Makatundu hiyo imeenda mpaka Valentine kule. Hapo ndo hawapiti watu wala gari haiwezi kupita. Hiyo barabara hiyo iliyonyooka kwenda kutoka kwa Makatundu kwenda Valentine. Sasa ukiangalia jinsi ilivyo ni ardhi oevu, inahitaji msaada wa haraka. Msaada huu serikali ipate kuiangalia na kuifikiria, huenda wajaze kifusi ili iwe inapitika kwa urahisi kuliko tope hizi zilivyo. Watu wanatembea kwa tabu, wamepiga kiwi nani viatu vyao, wana nguo safi, unakuta anatoka na matope. Kwa sasa haya maisha kwa huku mahali tuna kama serikali itupie jicho la nguvu kuleta huduma huku mapema. Juzi juzi hapo mzabuni mmoja alikuwa anasema watu wafanye nini? Wakusanye taka zao waweke barabarani ili magari ya kuja kuchukua taka kupeleka huko kwenye madambo litapita, lakini sasa linashindwa kupita na taka ziko majumbani, na sisi tunaambiwa tusitupe taka pale, tutakapotupa pale kwenye maeneo ya madambo pale tutapigwa na faini ya shilingi 200,000. Sasa tunashindwa taka kuzipeleka mbali kwa sababu ya tope. Hata kama tukiwa na matoroli hatuwezi kunani kubeba kwenye nani kusukuma toroli kwenye matope. Kwa hiyo tunafikiri serikali ifanye msaada chapu.
Na Hii ni mpita njia, mtazamaji wa Matukio, nataka nikuonyeshe maeneo haya jinsi ambavyo yalivyo na karaa. Sasa hebu fikiri sasa hivi jua linawaka, hali ndio kama hii, kama mvua bado inanyesha vile, hali ndio kama hii. Hii bwana ni Mkimbizi, na hili eneo la hili kata ya Mkimbizi, na hili eneo la Kihesa Kilolo A katika manispaa ya Iringa almaarufu kama Bwawani. Hali ndio kama hii. Hawa wananchi huku hata kwa kukanyaga. Sasa kipindi hiki cha jua unateleza. Hebu fikiri hapa mvua imenyesha, unapiteje? Hali kama hii. Na tunashukuru TARURA. TARURA imejenga mifereji kushoto na kulia, mifereji safi kabisa, lakini mifereji ukiangalia maji kama anatuama. Sasa inawezekana kuna kitu ambacho kimekosekana hapa, lakini pili, ukiangalia eneo kama hili, hili eneo ambalo ardhi yake ni ardhi oevu, inahitaji kuweza kumwaga kifusi ambacho kina kokoto nyingi sana, ili kuhakikisha kuwa maji haya hayaendelee kutuama, ili kuhakikisha kwamba tope hizi haziendelei kuwepo tena. Hapa bwana, angalia wapi naweza nikapita vizuri. Yaani kila unapokanyaga unazama. Eh? Sasa hebu fikiri hawa watu siku za ibada wanaendaje kanisani? Lakini siku za kazi wanaendaje? Ndio hawa sasa unakuta mtu anatembea na begi, akifika Rami anabadilisha nguo, anabadilisha viatu, anaenda navyo viatu vya mjini na viatu vya kuja navyo nyumbani. Na tutamtafuta mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mkimbizi Bwana Eliud Mvela, lakini pia watafuta TARURA ili tuangalie pia wana mkakati gani na eneo hili, na ni eneo ambalo kila mwaka wananchi wamekuwa wakilalamika hali ya barabara, na pamoja na jitihada kubwa ambazo zinafanywa, lakini bado tope hizi ni nyingi sana, na tunatambua kwamba tope hizi bwana hazijaletwa na TARURA, mvua. Lakini sasa anafanyaje kuweza kuwafanya na hao wananchi waweze kuepukana na tope kaa hizi? Basi hii ni Mpita Njia, nami ni Francis Godwin. Bado tunaendelea kufuatilia kuona kwamba kwa kiasi gani changamoto hii ya miundombinu eneo hili inatatuliwa.
Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kufuatia kadhia ya barabara katika eneo la Kihesa Kilolo A, kata ya Mkimbizi, manispaa ya Iringa, tunalazimika kumtafuta mheshimiwa diwani wa kata ya Mkimbizi Eliud Mvela, na kabla yake tumemtafuta meneja wa TARURA ambapo amesema kuwa yupo njiani kuelekea Pawaga kuangalia kadhia ya barabara na kuahidi kufika katika eneo hilo la Mkimbizi kuangazia kadhia hii ya barabara. Lakini kwa sasa tunazungumza na mheshimiwa diwani, anazifahamu changamoto hii ya barabara katika eneo hilo?
Niseme juu ya Kihesa Kilolo A, eneo la Mwakatundu kule huwa tunasema barabara ya Mwaikasu, hatusemi kwa Mwakatundu, ni barabara inaitwa barabara ya Mwaikasu ambayo inapita pale kwa Mwakatundu, nyingine inakuja kutokea hapa karibu na lami Dodoma Road, kwenye barabara inaenda Dodoma. Ni kweli ile barabara ina shida, lakini mimi ninachosema ni kwamba serikali imeweka hela nyingi sana kuanzia mwaka 2022, 21, 22, 23, fedha nyingi sana tulizipeleka pale. Tumetengeneza mifereji. Kulikuwa na shida sana mifereji pale. Hata wewe mwenyewe mwandishi ukienda utaona mifereji mingi imerekebishwa pale kuanzia Valentine, kwenye ukumbi wa Valentine kuja mpaka kwa Mwakatundu pale, mifereji mingi imetengenezwa, lakini aina ya udongo ulioko pale ndio inayosumbua, na ukizingatia kuna maji mengi sana yote yanayotoka kwenye mlima upande wa uwekezaji wa utalii kule, maji yote yakitoka kule yanakuja yanaishia kule, yanayotoka kwenye mlima kule Igeleke maji yanaishia pale, kwa sababu ni eneo la bonde ambao ni eneo la bonde, upande zote za mlima maji yanapeleka pale. Kwa hiyo kuna maji mengi sana na udongo pale ni udongo wa mfinyanzi.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Je, unahitaji kupata ujuzi utakaosaidia maisha yako? Karibu katika vyuo vya Radio Mdabulo, Radio Kilolo, Radio Ibwanzi na Radio Mafinga. Hivi ni vyuo bora vyenye uzoefu katika utoaji wa fani za umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, afya na uzalishaji wa mifugo, ubunifu wa mitindo na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi yani leather goods, nishati jadidifu yani renewable energy, teknolojia ya habari na mawasiliano ICT, ufugaji nyuki, usukaji mota, udereva wa awali na matumizi ya kompyuta. Tunafundisha bure stadi za maisha na ujasiriamali kwa vitendo. Pia tunajali na kufundisha michezo na burudani kwa wanafunzi wote. Kwa wanafunzi wa mafunzo ya muda mrefu watapata nafasi ya kusoma bure masomo ya kompyuta na lugha za kimataifa. Vyuo vyetu vimesajiliwa kikamilifu na NACTVET. Ada zetu ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu nne. Unaweza kujisajili na kupakua fomu katika tovuti ya shirika yani www.rdo.or.tz. Tunawakaribisha wote waliomaliza darasa la saba, kidato cha nne na kuendelea kutumia fursa hii bila kujali ufaulu wao. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kumbuka, ufundi ni taaluma inayoishi. Kwa maelekezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba za simu 0745921971 au 0745921575. Tunawakaribisha wote katika vyuo bora vya mafunzo ya ufundi stadi nchini Tanzania.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri wapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu. Huduma bora ni pamoja na ofisi nzuri, na ofisi nzuri haiwezi kukamilika bila vitu vya kisasa vya ofisini. Hope Corner Shop tumekuletea viti na meza za kisasa zaidi ya ofisini kwa gharama ndogo kuliko, na vitu vyote ni original toka kiwandani, hatuuzi vitu vilivyotumika. Hope Corner Shop tunapatikana jirani na benki ya NMB Redco mjini Iringa, lango kuu la kuingia chuo cha Ruku. Tupigie simu namba 0618874152 au 0767818200 au tembelea Instagram yetu hopecorner_shop.
Hope Corner Shop, hapa gharama nafuu, bidhaa zetu kiwango.